Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mbona kama Kajala kachukia hivi baada ya Harmonize kusema amepata mwanamke wa maisha yake, na Karima Story akaja akasema jamani, mpeni taarifa Mama Paula kuwa Harmonize amesema amepata mwanamke wa maisha yake, mrithi wake.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kajala amechukia sana.
Unajua Kajala, unajua kuna wale watu wa aina hii. Kajala alipokuwa anaomba msamaha na Harmonize mara ya kwanza, mara ya pili, ameingia live ni nini. Mwanamke huwa ni dhaifu by the way, na mwanamke ukiwa unambembeleza mara mbili mbili, anakuwa anafikiria ila huyu alikuwa ananipenda, licha ya kuwa alifanya kosa bado ananipenda. Kwa hiyo unakuwa unampa chance, unasema kwamba acha nione labda atakuja akiendelea naweza kabadilisha mawazo nikawa naye. Sasa Harmonize baada ya kupiga tukio moja zito la kuonyesha kwamba yeye tayari ana mtu mwingine, halafu na Karima Story anaongea mwambieni Mama Paula kapatikana mlisi wake, akamind sasa. Kwa hiyo nyie mnaniona mimi kwa hiyo mnanichukulia mimi poa sana, sio?
Kwa maana yake amemind kitendo cha Harmonize kupata mwanamke eti?
Yeah, waga wanaonaga wivu sana, wanaonaga wivu sana. Zari kipindi kile ana Mondi yuko busy na Tanasha ni nini, ndio kipindi kile Zari alikuwa na masila ama nini mara ma BBC huko yani alikuwa na vitu vingi Zari, kwa sababu alikuwa kama vile anaumia fulani hivi, umeona. Tanasha pia wanadai timu Zari kwamba akionekana tu Mondi yuko na Zari, Tanasha anaanza kujipostisha vitu, anakuwa na ule wivu. Licha kumbe achana naye, lakini bado unakuwa bora tu abaki kwa single hivyo hivyo, yani hapo kidogo nafsi yangu inakaa poa. Lakini akiwa mtu mwingine unakuwa unasikia kama maumivu fulani hivi, unakuwa ya feel. Nadhani ni situation kwa watu wote inawatokeaga, au mwanaume umeachana na labda na dem fulani afu kuona na mshikaji mwingine, unaweza kujisikia vibaya vitu kama hata kama ulikuwa umeshaachana naye umemchoka, ukianza kumwona kwa maana yake ndo kapata mshikaji tena mwingine, umeona. Kwa hiyo unakuwa unajisikia ovyo, unakuwa unaumia. Kwa hiyo naye pia huenda akawa miongoni mwa watu ambao wameumia. Unajua sijawahi kumuona anajibujibu ovyo ovyo kwenye peji za udaku.
Kajala bwana, baada ya kuona ametajwa na Karima Story, amekuja kucomment kwa Karima Story bila uoga. Ndo kwa mara ya kwanza mimi namuona Kajala amecomment kwenye page za udaku.
Kwenye peji za udaku, ya, si ndio hivyo kabisa. Sijawahi kumuona kwamba ana competition page zote ya udaku huwa simuoni. Naonaga mastaa wengi lakini Kajala sijawahi kumuona.
Kajala amekuja na kusema kwamba hebu tuliza uchi wako, hebu tuliza uchi wako, nilikwambia nina shida na huyo mtu wako, wacha kuniandika kwenye upumbavu.
Hasira kama zote
Anasema nilikwambia nina shida na huyo mtu wako, wacha kuniandika kwenye upumbavu.
kabisa. Sometimes unaweza kuwa iko sawa hivi. Kwamba kwani mimi nimeshaambia na shida mlisi wangu kiaje? Kwa unajua watu wanasema kwamba ataumia Kajala, Kajala ndo atajisikia vibaya, Kajala si nini nini. Lakini sasa anakuambia kwani mimi naambia na shida, nina shida na huyo mtu wenu, labda yeye asiba na mtu wake, lakini pia inaweza ni makasiriko, umeumia kwa sababu ya mshikaji ka move on kapata mshikaji mwingine. Kwa hiyo tegemea labda ule msamaha ataendelea tena kuimba imba kama unamjua mtaje na namjua. Sasa hivi ndo kashapata manake zile sifa tena, hata kuomba msamaha itakuwa ndo mwisho, mwanzo mwisho, unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi kashapata mtu mwingine, lakini ndo kasha mind sasa kwamba acha upumbafu Karima Story, acha upuzi wako, tuliza nanili zako, tuliza maungo yako ya uzazi, usinifanye usinipande kichwani.
Wasa kwamba mapovu hayo Frida, wasa kwamba umekasirika mbona, alafu akacheka. Wasa kwamba pole mama Kajala, maana inauma, ila usijali, ndo wanaume walivyo. Watu wameshamuona kabisa huyu.
Kaumia kapani kwa sababu sio kawaida yake. Unajua kama ni mtu huwa anapotezea vitu na ignore mambo mengi, kwa nini leo umelipuka hivyo? Kwa nini leo umepaniki? Umeandika mpaka maneno hayo ili iweje? Umeona? Kwa hiyo watu wameamini kabisa huyu ameumizwa, kaumia.
Sasa kwamba Kajala huo ni mpaniko, kwa sababu kwamba Kajala hovyo mtu ashakuvua, makasiriko ya nini sasa? Sasa kwamba Kajala punguza makasiriko, kwa sababu kwamba Kajala povu linakutoka, kwa sababu kwamba Kajala hutaki tu kusema ukweli, Harmonize ikawa mtamu bwana. Kwa sababu kwamba Kajala hizo ni hasira za mwanao kuachwa, kwa sababu kwamba panicism, kwa sababu kwamba Kajala hebu atupishage huko na wewe, usiwe kama Wolper. Una panic nini sasa? Kwa sababu kwamba Kajala kwa kitendo cha kujibu hapa tu inaonesha Umeumia sana shosti.
Wengi wametafasiri hivyo. Yaani bora angekausha. Yaani kitendo cha kuja kujibu, yaani umejionyesha kabisa kwamba ni dhaifu na umeumia. Yaani unamfuatilia, ulikuwa unamfuatilia mwamba na ulikuwa unataka aendelee kubaki kuwa single.
Na Kajala angetulia angeonekana ni mshindi sana.
Yeah. Unajua mimi huwa naamini katika kitu kimoja cha kwamba unapomkubalia mtu kuwa naye kwenye mahusiano maana yake umempenda tayari. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Kajala kuna vitu ambavyo aliweza kuvikubali kwa HARMONIZE na akawa naye, na kipindi wapo kwenye mahusiano akawa yuko very happy kwa sababu kwamba kweli nimepata mwanaume, kwa sababu hata yeye mwenyewe alianza kuandika vitu vya kwamba sija kupata mwanaume mara si nini, umekuwa tofauti na wanaume wengine. Kwa hiyo alimkubali na alivikuta vitu akawa amempenda. Kwa hiyo situation inapotokea mnaachana, ule upendo sio kama unaisha wote. Unakuwa unamkumbuka, lakini sawa mshikaji alinifanyia hiki, lakini alikuwa na upendo hivi na hivi na hivi, mshikaji alikuwa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sasa kapata mwingine, mapaniko, makasiriko kama yote lazima yanatokea. Mambo sio poa.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba karoho kana kuuma Kajala. Anasema kwamba Kajala safi sana Kajala, huyu dada na mwanya wake kama pazia akutue. Anasema simlisha achana nyo, anapambania nchumali. Huyo mwingine sasa kwamba Kajala sema umekosea sana kumjibu Kalima Story.
Hii inakuwa ni issue nyingine kabisa. Ungevunga tu, ungechili, ingekuwa poa tu. Yaani kama kwa sababu yani sio kawaida yake. Yaani unajua watu tunaamini kama umepanic kwa sababu ya HARMONIZE. Sio kawaida yako kuona kwenye peji za udaku ukijibizana na watu. Mara ngapi wanakuandika? Yaani washakuandika vingapi vibaya zaidi ya hicho? Paula si mama na mtoto wadangaji, mama na nini nini.
Mbona kujibu?
Mbona hujawahi kujibu kwa mabaya zaidi ya kuandika tu kwenye
Leo tu kusema kwamba mwambieni Mama Paula HARMONIZE kapata mrithi wake.
mlisi wake? Kwa nini una paniki? Yaani ni yale makasiriko, yani unashindwa kuamini kile kitendo kama ni kweli HARMONIZE ameamua kufanyia hicho. Na machozi, mara tetesi za kwamba oh mtoto wako kaachwa na Rayvanny, jumlisha na hili.
Na sasa anaweza akaja ku comment eti.
Aje tu sisi tunamshauri kuwa imara. Kuwa imara kwenye masuala kama haya inabidi sometimes uwe na moyo mkubwa, moyo mpana. Yaani moyo ambao unapokea kila kitu kibaya na kizuri. Kama mwanzo ulikuwa unapokea unavumilia yanapita, kwa nini leo mpaka unakuja kwa kina Kalima Story unaanza kuangalia? Watu ndio maana wakamwambia kwamba wenda una panic za kwamba Paula kaachwa na Rayvanny, mara na wewe Rayvanny HARMONIZE kapata mwanamke mwingine, watu wanaanza kuhisi hivyo wakati si kweli. Kumbe ni kweli wewe na maisha yako mengine, lakini kulingana na majibu uliyoonyesha watu wanahisi ni makasiriko ya hapa na pale.
Unasema kwamba Kajala unajikuta malaika sio? Mwingia saa kwamba Kajala mbona kama umepaniki au ulikuwa na ndoto ya kurudiana naye? Maana toko maachana huna kiki. Umedoda kama chapati za Kaisari.
Jamani. Habari za Kaisari.
Umeingia saa kwamba Kajala Baba Levo njoo huku Kalima Story kapigwa na kitu kizito utosini. Anasema kawa kindalage.
Kilandagi.